Ya haki.
Na tukisonga mbele, serikali imetangaza kuwa Kenya itajiunga na mataifa mengine barani Afrika kujadili namna ya kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaathiri shughuli nyingi za kibiashara ikiwemo maisha ya viumbe hai. Waziri wa Mazingira Soipan Tuya anasema ajenda kuu ya kongamano litakalofanyika hapa Nairobi mwezi ujao ni kuweka mikakati ya kulinda mazingira barani Afrika ipasavyo. Aidha, waziri huyo amesema viongozi wa Afrika watazungumzia masuala mbalimbali ikiwemo namna ya kujikwamua kwenye minyonyoro ya madeni kutoka mataifa ya Uropa na China. Mataifa ya Afrika ikiwemo Kenya yanakumbana na changamoto tele zinazotokana na athari za mabadiliko tabia nchi, hususan mafuriko, ukame na kunyauka kwa vyanzo vya maji.
Will incorporate in the outcome of the summit.
It is for this reason that the entire world is being called upon to focus more on actions that lessen the negative effects of climate change through adaptation, slow down its severity through mitigation, and enhance resilience of vulnerable communities, especially in the developing world. As such, the summit then will seek to find practical solutions for the climate crisis on the continent and the rest of the world. As a continent, we will use the summit to highlight the climate change development nexus. We will at the summit show the linkage between Africa's debt distress and Africa's inability to have sufficient capital wiggle room to conduct adaptation and mitigation interventions for climate change as a result of debt.
Na tukielekea kaunti ya Nakuru, baadhi ya wafanyakazi katika hospitali